Wapendwa ndugu zangu waumini, tumekusanyika usiku huu kuenzi huu usiku mtakatifu ambapo waumini wa Kristo ulimwenguni kote wanaadhimisha Pasaka, wanaadhimisha ufufuko wa Kristo Bwana wetu, Kristo mkombozi wetu aliyeshinda dhambi na mauti, akashinda ili wanadamu dhaifu waweze kuokoka. Wanakusanyika ili kumwadhimisha neno wa Mwenyezi Mungu aliyetwaa mwili akawa sawa na sisi, anayesimuliwa na Yohane Mbatizaji kuwa huyu ndiye mwanakondoo yule anayeondoa dhambi za ulimwengu. Pasaka ya leo kama ilivyokuwa ile ya zamani ni tukio linaloadhimishwa kila mwaka. Tena linaadhimishwa baada ya waumini kuishi mfungo, kuishi zoezi la siku 40, zoezi la kiroho katika kipindi cha Kwaresma. Katika kipindi cha siku 40, ndugu zangu, yaani Kwaresma, maaskofu wa Katoliki Kanisa la Tanzania katika barua ya kichungaji na ujumbe wao wa Kwaresma kwa mwaka huu wamefundisha wakitumia maneno ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto. Wale waliosoma mafundisho hayo, maaskofu wamechukua maneno hayo kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Wanasema, tunawasihi kwa jina lake Kristo mpatanishwe na Mungu. Ni ujumbe wa maaskofu katika kipindi cha Kwaresma mwaka huu kwamba waumini na wasio waumini katika taifa la Tanzania wapatanishwe na Mwenyezi Mungu. Maneno haya kutoka maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba mwanadamu anapaswa aunganishwe, apatanishwe na Mwenyezi Mungu. Anayepatanishwa ni yule aliyeingia ugomvi, ni yule aliyeingia katika changamoto ya mahusiano, na hivyo mahusiano sio mazuri, mahusiano ni mabaya, na hivyo katika mazingira hayo wawili wale wanapaswa kupatanishwa. Hivyo maaskofu wakawaomba Watanzania kwamba ni vyema tukapatanishwa na Mungu wetu. Ni kweli kabisa ndugu zangu, sisi sio peke yetu, ni ulimwengu mzima, wanadamu wa ulimwengu wote ni wa dhambi. Ile dhambi ya awali ya Adamu na Eva ilimfanya mwanadamu kujitenga na Mwenyezi Mungu. Dhambi ile ilikuwa ni tangazo, tangazo kwa mwanadamu kuwa yeye anaweza akaishi pasipo Mungu. Yeye anaweza akawa huru, yeye anaweza akamudu maisha yake pasiko kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwanadamu aliingiwa na kishawishi hicho, pengine kwa sababu aliona Mwenyezi Mungu anambana mno. Mwenyezi Mungu amemwekea masharti. Alimruhusu kufanya mambo yote katika bustani ya Edeni, lakini akamkataza kula matunda ya mti wa katikati.
Mwanadamu akaona huko ni kukoseshwa uhuru, akasema hebu tujaribu, hebu tuone. Hivyo akaamua kujitenga na maagizo ya Mwenyezi Mungu, akajitenga na muumba wake. Ndugu zangu, hayo ni mawazo yetu wa dhambi mpaka leo. Mwanadamu katika nyakati zake na kwa wakati wake daima anatafuta uhuru, anataka kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kila anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, mwanadamu anakoswa furaha, anakoswa raha. Muda mwingi tunaoishi ni kana kwamba Mungu hayupo kabisa katika maisha yetu, au kwamba Mwenyezi Mungu hana nguvu tena, hawezi kutuongoza, hawezi kutuamuru, isipokuwa kama yupo karibu anakuwepo tu kutukosesha raha. Hii imepelekea mwanadamu kujiamini kupita kiasi na kufanya atakavyo bila kujali kama anachofanya ni hujuma kwa jamii, kama anachofanya ni hujuma kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Kujiamini kwetu, ndugu zangu, na kuona kwamba tunaweza kufanya bila Mungu kunatufanya sisi wanadamu tufurahie dhambi. Leo sehemu mbalimbali katika ulimwengu kuna mauaji. Wanaofanya mauaji yale wanajua kabisa kwamba kuua ni dhambi. Wanajua kabisa kwamba ni agizo la Mwenyezi Mungu. Alipewa Musa katika mlima ule wa Sinai, akaambiwa usiue, lakini mwanadamu anaua. Kama alivyoambiwa kwamba usile tunda la mti ule wakati akala, hata anapoambiwa usiue, mwanadamu anaua. Hayo ndiyo tunayoyasikia Ulaya huko sasa hivi, wanauana tu. Walikuwa nauana Afrika, wakaenda kuuana mpaka Uarabuni huko. Wenzetu nao wameona kana kwamba Waafrika na Waarabu wanafaidi mno, na wao wameanza kuuana. Ni maisha pasipo hofu ya Mwenyezi Mungu. Unaamua kutoa roho ya mwingine pasipo kumhurumia, ni kwa sababu unatafuta nguvu, unatafuta umaarufu, unatafuta ukubwa. Ni maisha pasipo hofu ya Mungu. Kuna watu wanahujumu maisha yao, na bila shaka hata hapa kwetu wapo hao wanafanya na hata wanajisifu kila wanapohujumu, kila wanachokifanya, hata kama ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, ni kinyume na maadili, wao hatimaye watajipongeza, kwa sababu watu hawa wamezama katika ubinafsi, ni wadhambi wakubwa, wala hawaoni kama dhambi ni kitu cha kuogopa. Wapo wanaouza madawa ya kulevya na tunaambiwa wanayauza bila hata kuwafanya watoto wao wayatumie, isipokuwa watoto wa wengine. Hawa wanahujumu mpango wa Mwenyezi Mungu, wanahujumu jamii, ni kwa sababu watu hawa hawana hofu ya Mwenyezi Mungu. Dhambi ya kwanza ya Adamu na Eva, watu hawa inawanyemelea. Hawa nao wamezoea kuishi katika ubinafsi, tena ni ubinafsi wa hali ya juu, wanafurahia dhambi.
Bila shaka ndugu zangu, hata sisi tuliopo hapa, kila mmoja wetu anaweza kujihoji ni mambo mangapi anayoyafanya kinyume na Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa wakati anajipongeza. Kila mara ninapoongea na waumini huwa nawaeleza walevi, sio kwamba hawajui kwamba kulewa ni dhambi. Wazinzi, sio kwamba hawajui kwamba kuzini ni dhambi. Na hata wale wanaoua sio kwamba hawajui. Yote hayo wanayafanya wakijua, kwa sababu kutenda dhambi ni kuchagua, ni kuamua. Hakuna mtu anayelazimishwa kutenda dhambi isipokuwa kwa nafsi yetu na dhamira zetu tunachagua kutenda dhambi. Aliyezama katika maisha ya dhambi, mwisho wa zoezi anajisifu, mwisho wa zoezi mtu huyo hujipongeza. Na dhambi, ndugu zangu, tumefundishwa na maaskofu katika andiko lile, ni kujitenga na Mwenyezi Mungu, ni kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye dhambi hivyo anaombwa na maaskofu katika kipindi hicho cha Kwaresma ajipatanishe na muumba wake, arekebishe maisha yake, amrudie Mwenyezi Mungu, asitende dhambi tena. Ni zoezi tulilokuwa tunalifanya kwa siku 40 za Kwaresma. Baada ya mfungo wa Kwaresma, kanisa zima sasa linatafakari wema wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Hii ni Pasaka, ni ufufuko wa Bwana. Tumesikia katika somo la Injili sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka 12 wa Luka. Wakina mama wanaamka asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma, kwa sababu ile siku ya Sabato wote walikuwa wamejifungia wakiwa na hofu ya Wayahudi, kwa sababu siku hiyo hawapaswi hata kufanya kazi. Wanalazimika ile asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma waende wakatazame lile kaburi. Wakina mama wanakuta lile kaburi liko wazi. Wakiwa wanashangaa na kuhangaika, wanaona watu wawili, wanawaambia, mnashangaa nini? Hamkujua kila alichokuwa akifundisha Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba mwana wa mtu lazima aangukie katika mikono ya watu wabaya, atatundikwa msalabani, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Watu ninyi hamkulijua hilo? Wakina mama wakaamini, na tunawapongeza mama zetu, huwa wanaamini kabla ya wanaume. Katika somo la Injili tumeelezwa wakina mama wale walipowafuata mitume na wale wafuasi wengine ambao pamoja na kuona kwamba wakina mama wanaamka asubuhi kwenda kwenye kaburi, wao walibaki. Nafikiri ni kwa sababu ya hofu pia, bado wanaogopa. Wanaelezwa na wakina mama, lakini hawaamini bado, ni wagumu wa mioyo. Petro akaondoka akaenda. Katika Injili ya Yohane waliondoka na Yohane yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, tena yule akawa wa kwanza kufika huko, lakini kwa heshima aliyokuwa nayo kwa Petro anamwacha Petro aende kwanza aone. Kristo Mwokozi wetu amefufuka. Hiyo ndiyo Pasaka. Ukombozi wetu unaanzishwa na kufanywa na Mungu mwenyewe. Ni Mungu ndiye anayeanzisha, anayefanya juhudi hizi za kumfanya mwanadamu aweze kuokoka, na zinaanza na baba yetu Ibrahimu. Hayo tunayaona ndugu zangu, hata katika Agano la Kale tunafundishwa. Mwanadamu hajaona umuhimu wa kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, hajafanya juhudi yoyote hajahangaika kwa namna yoyote kumtafuta Mwenyezi Mungu ambaye anajua ni mwema, ni mwingi wa huruma, anatuhurumia sisi hata katika mahangaiko na dhambi tunazozitenda. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu kweli ana wingi wa hizo fadhila, anamtafuta mwanadamu, anaanza na ameanza na baba yetu Ibrahimu aliyemwita kutoka nchi ya ndugu zake, akamwambia hama na kupeleka katika nchi usiyoijua na utaishi na watu wasiokujua. Ibrahimu alihama, na hata alipoambiwa hame tena aliendelea kuhama. Ndiyo sababu Ibrahimu tukamuita mpaka leo ni baba wa imani. Hatimaye wamekuja wengine wakina Musa. Yeye anazaliwa kule utumwani kule Misri, anakulia katika maisha ya shida na anakimbia kutoka huko, anaenda sehemu nyingine kwa sababu anawakimbia wa Misri ili wasije wakamuua. Lakini pamoja naye anabeba mahangaiko ya wana wa Israeli, anahangaika nayo. Wakiwa wanahangaika kule Misri na yeye anahangaika huko aliko. Hatimaye Mwenyezi Mungu anasikia sala za Waisraeli, anasikia sala ya Musa, anamtokea Musa katika kijiti, anamwambia rudi,
人若他的产业归给
mimi nina mpango na watu wangu.
就要把他的 产业给他的
Mwenyezi Mungu hatusahau, Mwenyezi Mungu hatuachi.
把他的产业给他父亲的弟兄。
Na Musa anapokea mradi huo wa Mwenyezi Mungu wa kuwakomboa wana wa Israeli.
弟兄就要在中间做以色列人的律例，
Anaenda kuzungumza na Farao kwamba waache watu hawa waende kwao ili waende wakamwabudu Mungu wao.
赐给以色列人，
Farao hakutaka kukubali. Mwenyezi Mungu akapeleka matukio makubwa 9
因为你们在神的旷野，当会众争闹的时候，
ili Farao aweze kutambua kwamba Mungu ni mkubwa, Mungu wa wana wa Israeli ni mkubwa na ana nguvu.
这是就是神的
Lakini Farao alifanyika mgumu kiasi hivyo hakuweza kuruhusu wana wa Israeli kurudi kwao na kuabudu Mungu wao.
众人耶和华呼吁告他们
Lakini katika tukio lile la 10, lile la mwisho,
一般，
hapo ndipo anatambua ukuu wa Mwenyezi Mungu.
心
Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli watafute mwana-kondoo na damu yake waipake kwenye kingo za mlango, na malaika atakapokuja aruke familia hizo ambapo kuna damu, aingie katika familia za wana wa Misri, akiwa na mpango wa kuwakomboa wana wa Israeli. Na Farao alipoona kwamba wana wa Misri wamekufa, wameuawa, wana wa Israeli wamebaki, akalazimika kuwaruhusu wana wa Israeli waende huko wanakotaka ili wakamtolee Mwenyezi Mungu sadaka kama walivyoomba. Wanavuka bahari ya Shamu, na hata Farao alipobadili mawazo Anaanza kuwafuatilia wana wa Israeli wakiwa katika bahari ya Shamu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo yako, piga hayo maji. Alipopiga maji, maji yakagawika pande mbili, kuruhusu wana wa Israeli wapite. Na tunaambiwa katika somo hilo la Kutoka sura ya 14, wana wa Israeli walipita, na hata Wamisri waliokuwa wakiwafuata walipokuja na wao kuingia katika njia iliyotengenezwa na fimbo ya Musa, walikingwa na wingu, wakawa wanashindwa kuwaona wana wa Israeli. Hatimaye wana wa Israeli wanavuka, wana wa Misri wamefika katikati ya maji, na maji yaliporudi yaliwafunika wote. Ndivyo wana wa Israeli walivyookoka. Wana wa Israeli wanaokolewa na nguvu ya Mungu. Na sisi ndugu zangu leo tunaokolewa na nguvu hiyo hiyo ya Mungu. Mungu aliyemtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo akazaliwa hapa duniani, anakufa kwa ajili yetu sisi. Bila shaka tunaweza tukajifunza mambo makubwa kutoka kwa Musa na hatimaye kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuona jinsi watu hawa wa Mungu walivyokuwa na upekee ukiwalinganisha na wana wa ulimwengu huu, na hata ukiwalinganisha na sisi. Wanatumia yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Adamu na Hawa, Adamu na Eva walipopewa bustani ya Edeni, walishindwa kuitumia kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, wakaitumia kwa nafsi yao. Na hapo ndipo walipojikuta wametenda dhambi, wakajikuta wako uchi, hawanaye Mungu tena. Ndio sababu wanalazimika kwenda kujificha. Sisi ndugu zangu, kama walivyo wazazi wengine huko nyuma yetu, Mwenyezi Mungu ametupatia mambo mengi. Watu wana akili zao, watu wana nguvu zao, watu wana vyeo vyao, watu wana kila aina ya vipaji, lakini tunavitumia vipaji hivyo kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Musa amepewa fimbo tu na Mwenyezi Mungu, na anapoambiwa piga, anapiga. Na kwa kuheshimu mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jambo hilo linakuwa ni wokovu kwa wengine. Sisi ndugu zangu, vipaji tulivyo navyo, mali tulizonazo, akili tulizonazo, tunazitumia kinyume na sifa hizo za yule aliyetupatia vipaji hivyo. Polisi anatumia upolisi wake kuumiza watu. Mwalimu anatumia ualimu wake kutowafundisha vizuri watoto. Daktari na yeye hali kadhalika, badala ya kuponya anaumiza. Kila mmoja pale alipo anafanya sio kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa kwa sifa na utukufu wake yeye mwenyewe. Hao ndio tunaowaona wanajitajirisha, hao ndio tunaoona wanawanyonya watu. Naamini hata katika jamii zetu tunao watu hao wanatajirika, na wanatajirika hivyo huwezi hata ukaelewa wamepata wapi. Nyie mnaweza mkalalamika, mnaweza mkahangaika, Wao wanacheza na fedha, wao wanacheza na sifa, wao wanacheza na mambo ambayo yanawahusu wao. Hawa sio kama Musa ambaye anawakomboa wana wa Israeli kwa kutumia hicho alichopewa na Mwenyezi Mungu. Na wana wa Israeli wanashinda, wanawashinda maadui wao, wanaenda, wanavuka hadi hatimaye wataifikia nchi ya ahadi. Tunaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamwadhimisha katika tukio hili. Yeye hakuona umungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali alitwaa mwili akawa sawa na sisi ili sisi tuweze kukombolewa. Na alipofika hapa ulimwenguni akatuambia kabisa kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, amempaka mafuta ili afanye kazi hiyo ya kuwakomboa wanadamu wa dhambi. Amepakwa mafuta ili wanadamu waweze kujifunza kutoka kwake, wamjue Mwenyezi Mungu. Akaanza kuwafundisha, lakini wanadamu hawakumuelewa. Yote aliyoyafanya waliona kwamba anakufuru, anatenda dhambi, na hivyo wakapanga kumwangamiza. Bwana wetu Yesu Kristo hatumii kipaji hicho na nafasi hiyo ya kuwa Mungu mtu, mwana wa Mungu aliyekuja hapa duniani ili sisi tuokolewe. Hatumii nafasi hiyo kwa sifa na utukufu wake. Anayafanya hayo mapenzi ya Baba yake. Na anasema hata pale msalabani, mapenzi yako Baba yafanyike. Na bado anatumia nafasi hiyo ya mwisho, anasema uwasamehe Baba, hawa hawajui walitendalo. Ni wangapi kati yetu wako tayari kusamehe? Sisi ni wadhambi, na hivyo Mwenyezi Mungu ametufundisha kupitia maaskofu wetu katika kipindi hiki cha Kwaresma, tujipatanishe na Mwenyezi Mungu, tuache dhambi. Pasaka hii tufundishe kurudi kwa Kristo ambaye amekuja hapa duniani kama Mwokozi. Amekuja kuwapatanisha wanadamu na Mungu wao, na sisi tuwe wapatanishi, na sisi tujifunze kupatanisha. Mpatanishi hadhurumu mtu, mpatanishi haonei mtu, mpatanishi wa kweli haibi. Hivyo basi Pasaka ni mwaliko wa kuacha dhambi, ni mwaliko wa kuwa kama Kristo, na hasa kuwa Kristo mwingine, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko anawatokea wanafunzi wake, anatutokea sisi sote, anatuambia amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nanyi nawatuma ninyi. Pasaka ni fursa yetu sisi kuchukua majukumu. Tutatumwa pamoja, tutatumwa na Kristo ili tufanye yale ambayo Kristo ametufundisha. Kwa nguvu ya ubatizo tumekufa pamoja naye, na hivyo tunafufuka pamoja naye. Tunauchukua mwili wa utukufu ili tuweze kutakatifuza malimwengu. Tumuombe basi Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kipindi hiki cha Kwaresma kitufanye tuwe watu wema, wapatanishi. Kama sisi kweli tutajipatanisha na Mwenyezi Mungu, tutakuwa watu tuliojawa hofu, hofu ya kutufanya tuwe mbali na dhambi, ya kutufanya tuogope dhambi, ya kutufanya tusitende dhambi, ya kutufanya tusionee wengine.
Ni kwa nguvu ya ufufuko sisi tunaweza kweli tukawa sababu ya wengine kuwa watakatifu, wengine kumjua Mwenyezi Mungu na wengine kuishi katika uadilifu. Tutumie nafasi hii kuwaombea ndugu zetu ambao leo watabatizwa sehemu mbalimbali katika makanisa yetu. Leo watu watabatizwa, watamkiri Kristo kwamba mimi namkataa shetani na mambo yake yote, lakini nasadiki kwa Mungu mmoja aliyeumba mbingu na dunia. Maana yake hao wanakuwa pamoja na Kristo, ni wafuasi wa Kristo, ni warithi wa ufalme wa mbingu. Tuwaombee ili waishi kama Wakristo safi na wakomae katika Ukristo wao. Tumsifu Yesu Kristo.